Mambo sita ya kuyafahamu kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ulimwengu wa Kiislamu. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ramadhani ni mwezi mtukufu katika ulimwengu wa Kiislamu. Ramadhani ni mwezi wa tisa katika kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ni kalenda ambayo inahesabiwa kufuata kuandamana kwa mwezi. Ni kalenda ambayo huhesabiwa kwa miezi 12 kama ilivyo kalenda ya Gregorian. Ramadhani ni mwezi mtukufu katika kalenda ya Kiislamu. Ramadhani ni mwezi kama ilivyo miezi mingine katika kalenda ya Kiislamu inayohesabika kwa kufuata mwezi. Ramadhani ni mwezi wa ibada ya mfungo, ikiwa na maana kujizuia kula na kunyenyekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu, ardhi na nchi. Ibada ya funga ni ibada kwa watu wote wenye afya ambao wanatakiwa kushinda bila ya kula. Watu wasioruhusiwa kufunga ama kula mchana katika mwezi wa Ramadhani ama mwezi mtukufu ni watoto, wanawake, wajawazito, wagonjwa na wanawake ambao wamo katika mzunguko wa hedhi. Ndio watu wasioruhusiwa kushinda na njaa. Aya ya kwanza ya Qur'ani zilihusishwa kwa Mtume Muhammad katika mwezi wa Ramadhani. Aya ya kwanza ya Qur'ani ilihusishwa katika siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada, utu na matendo mazuri kwa kila kiumbe ambaye yuko hai ama kila Muislamu wa kweli. Ramadhani ni mwezi ambao huonesha utofauti mkubwa katika utamaduni kwa namna ambavyo Waislamu hubadilika katika jamii zao, mabadiliko katika tabia, mapishi, kazi za kila siku na kuwa ni watu wenye umoja, ni watu wenye utofauti. Na hayo ni moja kati ya mambo sita ya kuyafahamu kuhusu mwezi wa Ramadhani ama mwezi mtukufu. Shukrani sana. Tunatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe ni mwema kwa Waislamu wote na ulimwengu wote wa Kiislamu. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.